Khairiyya Online TV ni kisima cha maarifa na burudani.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khairiyya Online TV tumerudi tena katika viwanja vya Maawal Islamia, ikiwa leo tuna siku ya tatu tangu tulipoweka kambi, siku ya tarehe 30, siku ya Ijumaa, ambao ndio ufunguzi wa maulidi ulianza hapa, na ufunguzi ulianza kwa dua, lakini baada ya dua tulipata mahojiano na baadhi ya walimu wakatupa ratiba kamili ya maulidi hii. Tumerudi tena muda huu na ratiba inayofuata sasa hivi basi itaonekana tu pale ambapo kwamba kamera zetu zitakuwa zimeshafika katika viwanja hivyo. Kwanza kabisa tuna mazara ama mazuri ya kuzuru katika kaburi la Sheikh Shaban Muhammad Hariri, ambao muda huu tayari wametangulia kule mashekhe kwa ajili ya kuanza dua. Lakini baada ya hapo tutakuwa na dhafa ambalo kwamba litatoka hapa katika viwanja hivyo Mawal Islamia Ngamiani na kuelekea katika barabara za Tanga, jiji ambalo kwamba tunalifahamu wengi wetu, na hapo litazunguka na baadaye litarudi hapa hapa. Kwa hiyo basi, wewe mtazamaji wa Khairiyya Online TV ambaye kwamba kwa sasa hivi unatupata kutoka hapa viwanja vya Mawal Islamia, tunakuomba ikiwa huku subscribe channel yetu, basi uwe wa kwanza kudondosha subscribe ili uwe wa kwanza kupokea notification zetu pindi tu zinapokuwa tayari kutoka hapa viwanja vya Mawal Islamia. Lakini utakapopata taarifa zetu sisi wana Mawal Islam ama sisi wana Khairiyya Online TV, basi usisahau kusubscribe ama usisahau kulike, kucomment, andika kitu chochote ambacho kwamba kitatupandisha na kitatupa uwezo wa kuendelea na kazi ambayo kwamba tunayo. Tunakuomba usikae mbali na TV yako ya Khairiyya Online TV, kwani tumeshatia timu katika viwanja vya Mawal Islam, na hapa tunaelekea kule katika kaburi la Sheikh kuangalia nini kinachojiri, na baada ya hapo zafa lote litakujia katika channel yako ya Khairiyya Online TV. Bila kupoteza muda, cameraman wangu, naomba tuwaache hapa natosha, twende kule tukaanze taratibu zote za kuwaletea mambo mazuri kutoka Mawal Islam. Kwa haya machache, ni mimi mtangazaji wako Hassan Hamis, nyuma ya kamera yuko mdogo wangu almaarufu Yahya, huyu naandamana naye mwanzo mpaka mwisho shughuli hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum.
Kwa ujumla. Ustaz, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina anaitwa Hassan Hamisi Ali, tunatokea Khairiyya Online TV. Tupo hapa leo ni siku ya tatu kuangalia mambo yote yanayojiri katika taasisi hii. Tunahitaji utuambie kwamba mmejiandaaje katika shughuli hii ya leo ambapo kwamba leo ni siku ya tatu tuko hapa.
Kwanza kwa majina naitwa Sheikh Alwi Ibn Sheikh Shaban katika Sheikh mwanawe Sheikh kutoka Sheikh Shaban Mungu wenye raha watano wa kiume maarufu sana naitwa Ustadh Alwi Ibn Sheikh Shaban. Tumejiandaa katika hafla hii tukiwa tunafanya mwaka wa 34 ya kumfanyia alama Sheikh Shaban, na yameweza kuzoeleka mambo haya na yakawa dawamu kwa munasaba na watu wa usuli fiqh wanasema alhukmu ala shay'in faru an taswirihi, hukumu katika jambo ndo kunapatikana matawi kutokana na picha yake. Mwenyewe Sheikh Shabani yeye ni mwanachuoni, ndo alikuwa anaitangaza taasisi hii na akatuachia wazee wetu akatulelea kuweza kutusomesha mpaka tukafika hapa, na sisi tulisimamia jambo hili la hafla hii ya hauli kwa radhi yake. Ndio maana likale imepita na kuwa na wasiwasi wa matatizo ya korona, watu wakajua kwamba hafla haitofanyika, lakini kwa radhi za Sheikh wetu na za Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo tumefikia katika ihtimamu hadhi alhafla, tuitimiza hafla hii katika siku ya tatu leo insha Allah. Mwenyezi Mungu ametuondolea vurugu zote za mvua, kila kitu insha Allah.
Huyu ni Sheikh Alwi kama ambavyo kwamba anaeleza taasisi ya Mawal Islam ilianza mlolongo wa shughuli hizi kwa kipindi gani na ni kwa sababu gani. Na huyu pia ni miongoni mwa walimu wakubwa sana katika taasisi ya Mawal, lakini Tanga na nje Tanga kwa ujumla. Ametuelezea haya aliyotueleza. Ustadhi, sisi hatuna mengi sana, lakini tunaomba uiambie kitu kimoja chaneli yetu hii mpya ya Khairiyya Online TV ambayo imetia kambi hapa siku ya tatu leo ikiangalia kile kinachojiri, lakini pia pamoja na hayo yote ambayo kwamba tumeona chaneli ya Khairiyya Online TV ni mwanafamilia wa Mawal Islam. Unaiambia nini ustadhi?
Nacho niambia hii channel ya Khairiyya TV ambayo kwamba online tunahitaji sana itutembelee sisi katika baadhi ya misikiti yetu. Kama mimi nipo katika msikiti wangu wa Mbugani, ndio imamu mkuu, ninasimama kila siku ya Ijumaa kutoa maudhui na mada. Tutembelewe sisi katika kutangaza elimu zetu, kuzungumza na Waislamu, Waislamu watujue, wapate kuiona elimu yetu chache tuliyoko tumeachiwa na Allama Sheikh Shabani. Sisi ni wachache sana wa elimu, ni wadogo sana wa kielimu, lakini huenda katika ule udogo wetu tukaweza kuwafaidisha watu na watu wakapata faida inshallah. Kwa hiyo tunaomba hii Khairiyya TV online itutembelee inshallah.
Mashallah, huyo ni Sheikh Alwi anatuambia kwamba anatuhitaji sana katika mambo yetu yote, na hapa ndipo ambapo kwamba tutaendelea kwenda mpaka mbugani kuhakikisha kwamba kinachotolewa pale tunakipata sisi kama wanafamilia. Ustaz, asante sana, nakushukuru na nakutakia maulidi njema mpaka pale ambapo kwamba itaisha. Asante sana, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndivyo mambo yanazidi kuwa mazuri katika viwanja hivi vya Mawal Islamia. Hapa punde tu nimetoka kuongea na Sheikh Alwi ambaye shehe huyu tumeona kwamba ni miongoni mwa watoto wa Sheikh Shaban Muhammad Hariri, na ametuambia ni kwa nini wao kila mwaka wanasoma maulidi. Lakini Khairiyya Online TV sikuishia hapo, nimehangaika sana kupata kikosi hapa. Hapa tunawaona wote ni timu ambayo kwamba timu hii ina kazi maalum hapa Mawal Islamia, lakini kila mtu hapa anafanya yake. Lakini hawa mabwana watatu nitawaelezea kidogo. Huyu anaitwa Sheikh Shaban, huyu anaitwa Sheikh Salim Hassan, huyu anaitwa Sheikh Umar ibn Sheikh Twaha. Hawa watatu hawa ni masifa crew, waimbaji wa kasida machipukizi Tanzania, ambao kwamba hata kasida zao zipo katika akaunti yetu ya Khairiyya Online TV. Na hawa watatu pia wako katika mchakato wa kuendelea kutoa kasida nyingi zaidi na zitakufikia popote ulipo ikiwa umesha subscribe akaunti yetu ya Khairiyya Online TV. Lakini pembeni naye huyu ni fanani mkubwa sana, na hapa namchelewesha katika zafa, ni miongoni mwa wachezaji wakubwa katika taasisi hii, anaitwa Al-Akhi Sheikh Kitami. Lakini bila kumsahau sheikh wangu Sheikh Hamisi Ibn Ali. Sheikh Hamisi Ibn Ali huyu ni mwalimu wangu, lakini pia yuko katika fani ya tajwidi ya Qur'ani, na katika vipindi vyetu kwa hapo Khairiyya Online TV atakuwa na kipindi chake cha Amka na Qur'ani. Tutakikuta Mungu akifanya mambo yake akiwa mazuri inshallah. Na wengine mnawaona, huyu ni Al-Akhi Sheikh Juma, pia ni mwalimu kule Kilulu, amekuja na kundi la wanafunzi kushangilia maulidi hii. Hawa wote mnawaona wapo hapa kwa ajili maalum, lakini nitazungumza na CEO Chini mpaka juu, red carpets, jinsi ambavyo kwamba amependeza. Huyu amedesainiwa kuvaa na nani? Atatuambia. Huyu pia amenunua hivi vitu katika duka gani atatuambia, na thamani alivyovivaa atatuambia, kwa sababu si mchezo kwa chini mpaka juu. Bila kupoteza muda, mimi nakufahamu kwa jina la Salim Hassan. Hebu waambie watu jina lao kamili ambalo kwamba mimi silijui inshallah.
Naam, kwa majina naitwa Salim bin Hassan, maarufu wananiita Masifa. Naam, kama unavyofahamu na kama wanavyofahamu watu wengine, sipo mwenyewe mimi. Nipo na bwana mkubwa anaitwa Shaban, ni Masifa naye. Nipo na bwana mkubwa anaitwa Umar, ni Masifa naye. Wote tunafanya kazi moja ya kuimba kaswida na tunahitaji na tunatarajia kufika mbali zaidi kutumia kazi hii, Mwenyezi Mungu akipenda, na tunategemea neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Naam.
Haya ndio maneno ya Salim Hassan almaarufu Salim Masifa, ambaye ni CEO ama ndio kiongozi wa Masifa Gang ama Masifa Crew. Kiukweli Sheikh Salim umependeza sana. Hebu tuambie thamani imeanguka kiasi gani hapo katika mavazi yako siku ya leo?
Ni kitu cha kawaida sana mwalimu. Hichi ni kitu cha kawaida sana na kwangu mimi ni vitu ambavyo kwamba vidogo vidogo sana hivi. Kama unavyonifahamu mambo yangu, na designer wangu mkubwa ni Shabani. Huyu ndo anajua mwenyewe mimi nivae nini, na hata akiniambia huyu vaa kitu fulani leo, huwaga sipingi mimi navaa. Huyu Madevu ndio mtaalamu wangu, akiniambia vaa hiki, na ndiye designer wangu pia Madevu Shabani.
Sheikh Salim Hassan ameongea kuiwakilisha Masifa Crew. Kiukweli ameongea kama alivyoulizwa, na mimi sina lingine la kuambia zaidi ya kuwashukuru na kuwaombea Mungu azidi kuwapandisha daraja kila kukicha.
Asante.
Lakini mbali na hapo, hawa wameongea kama kuwakilisha Masifa Crew na sheikh wangu Sheikh Hamisi Baka, Sheikh Hamisi Ibn Ali, ambaye kwamba huyu ataongea yeye kwa nafsi yake kwa maswali mawili tu, ili naye awe ametabaru katika viwanja hivi. Sheikh Hamisi, karibu. Kwanza, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi Sheikh?
Alhamdulillah, Sheikh Hamisi, tuko hapa tuna siku ya tatu sasa hivi. Tuambie kwanza maandalizi gani umechukua wewe katika siku hii ya leo Maulid Day 2021?
Wallahi kameramani wangu, siku ya leo nimechukua maandalizi yaliyokuwa makubwa toka kulikoanza siku ya Ijumaa mpaka kufikia leo siku ya Jumapili. Wallahi nimefurahika sana na hili jambo ni zuri sana. Nimechukua maandalizi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa siku ya leo kujumuika kwa wote ambao kwamba na Masifa Group. Nimependeza sana kuwaona hawa vijana wangu wakiendeleza grupu hili. Wallahi ya Allah wafikishe mbali kwa uwezo wao.
Alhamdulillah, hebu tuambie Sheikh Hamisi, Khairiyya Online TV channel yetu sisi sote, unaizungumzia vipi ama unaipa ushauri gani Khairiyya Online TV?
Wallahi Khairiyya Online TV, wallahi namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala Khairiyya Online TV izidi kurusha matangazo yetu na tufikie mbali katika daraja za juu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayeweza kumilipa Khairiyya Online TV. Hakuna yoyote ambaye kwamba nyie Khairiyya Online TV ataweza kumilipa isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah, kwa haya machache yatoshe, kwa sababu tayari katika viwanja vya Zafa kule tunasikia mambo yameanza. Kameramani, usikate kwanza wala usifupishe matangazo yetu. Nataka tutembee kidogo tuone watu jinsi walivyokuwa wengi wakisubiri mambo yetu ya Maulidi leo hapa. Kwa kameramani ambao tuandamane, huyu ni shehe wangu, tumemalizana kwa njia hivyo. Allah kujalie sana Sheikh Juma, kama nilivyomtambulisha pia, Allah kuzidishie kula la kheri katika siku hii ya leo. Nawashukuru sana, mimi naomba niendelee na majukumu mengine ya kazi inshallah. Asante sana. Ndivyo mazingira yanavyoonekana. Nafikiri mambo sio mabaya sana wala mambo sio magumu sana. Tunaona ni kwa namna gani ambapo kwamba Khairiyya Online TV wanaiona shughuli hii ilipendeza. Watu ni wengi sana kiukweli, watu ni wengi sana na watu wamependeza sana. Lengo na mazumuni nini? Lengo na mazumuni ni maulidi hii ya Khairiyya Online TV ambayo kwamba tuko nayo hapa kwa muda wa siku tatu sasa. Kameramani wangu, naomba matangazo yangu mimi niyakatishe, lakini hebu jaribu kuchukua na kuona